La magereza ni jeshi kama majeshi mengine. Sababu moja inatokana na katiba ibara 147. Ibara hiyo imetaja majeshi manne: jeshi la ulinzi, jeshi la polisi, jeshi la magereza na jeshi la kujenga taifa. Kwa chimbuko la jeshi la magereza ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiona ofisi au taasisi inatambulika kikatiba, ujue ni ofisi au taasisi yenye hadhi ya juu sana katika nchi. Ni kwamba ukitaka kuifuta, nenda kafute katiba au kabadilishe katiba. Na nyinyi mnajua kubadilisha katiba si jambo dogo. Kubadilisha katiba si jambo dogo, ni jambo zito ambalo linataka maelewano makubwa ya pande mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini jeshi la magereza pia imetokana na sheria kama nilivyosema, sura ya 58. Majukumu yenu ni kufanya urekebu, lakini urekebu watu wengi wanaweza kufanya hata nje ya magereza. Mashuleni walimu wanafanya urekebu, kwenye familia wazazi wanafanya urekebu, kwenye taasisi za dini zinafanya urekebu, jamii inafanya urekebu. Umuhimu wenu nyinyi zaidi magereza ni kwamba nyinyi mna kazi ya kudhibiti na kuzuia watu wasiotakiwa kwenye jamii. Yaani walioshindikanika kwenye jamii huku ndio mnaletewa nyinyi. Kama ingekuwa shuleni, tungesema wanafunzi ambao wamefeli kabisa wale ndio unapewa wewe uwafundishe. Si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Ni kazi ambayo inataka weledi wa hali ya juu. Ni kazi ambayo inataka ujuzi wa mara kwa mara. Ndio maana Wizara ya Katiba na Sheria kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kushirikiana na Jeshi la Magereza tumeandaa mafunzo haya, tukijua kwamba kazi yenu ni ngumu sana sana. Mnakaa na watu ambao saa nyingine kwenye jamii huku hata hawatakiwi kuonekana, lakini nyinyi ndio mnaishi nao kila siku. Kazi hiyo nataka mafunzo ya mara kwa mara, na nimuombe Katibu Mkuu mafunzo kama haya yawe endelevu. Kwenye vitendea kazi, Mama Samia pia amejipanga sana sana. Hapo nimesema tayari kuna seti 30 tutazigawa kwenye magereza 30, zile ambazo hazina na zinahitaji zaidi. Lakini nimeshasema hapa mahakama inawaletea ile mahakama mtandao kwenye vile vibox. Kwa hiyo serikali hii inaendelea kuboresha uhaba wa vitendea kazi kwa jeshi la magereza, lakini kuimarisha mfumo wa mahakama mtandao ambao tunaamini utakwenda kuondoa changamoto kubwa ya usafirishaji wa mahabusu na wafungwa, kwa sababu mnakaa pale pale kwenye kontena lenu, wakili yuko huko, mahakama iko huko, mahabusu yuko hapa, kesi inaendelea. Kwenye hili ndio mfumo ambao tunautumia sasa, mfumo ambao tunaamini ndio suluhisho na mfumo ambao jeshi la magereza linapaswa kwenda. Mfumo huu sio uchaguzi wa mfungwa au mahabusu, kwamba mimi nataka hii au sitaki hii. Mwenye mamlaka ni mahakama. Mahakama ndio inasema kwamba kesi hii, hii Na hii tutaendesha kwa mahakama mtandao. Nikishasema hivyo, kazi ya magereza, jeshi la magereza, ni kuhakikisha kwamba facilities zinakuwepo na huduma ya mahakama mtandao inaendelea. Nchi yetu haijafikia wakati mtu kusema kwamba mimi sitaki mahakama mtandao. Tutakuuliza we nani mpaka useme utaki, sababu huko mahabusu hapa. Dunia ndio inakwenda hivyo sasa hivi kwa njia ya mtandao. Mahakama mtandao imesaidia kumaliza kesi nyingi kwa haraka. Kuna kesi ambazo mahabusu, mashahidi walikuwa wako Marekani, kesi huku inaahirishwa kila siku. Sasa hivi hatuwezi kuahirisha kesi ya namna hiyo. Tunamwambia shahidi uko Marekani, jiunge na mahakama mtandao, linki hapa, toa ushahidi wako pasipo kusafiri, pasipo kuahirisha kesi. Kwa hiyo tuweke nguvu sana kwenye mahakama mtandao, na sisi tutashirikiana kuhakikisha kwamba hilo linakwenda. Na katika bajeti ambayo tumepitisha hivi juzi tarehe 30, swala la mahakama mtandao tumelitengea fedha za kutosha. Na bajeti ile sisi wizarani tuliipa jina, tuliita bajeti ya haki. Bajeti ya haki kwa sababu inakwenda kutekeleza mapendekezo mengi ya haki jinai, lakini inakwenda kuwaletea haki wa Tanzania ambao wamekosa haki kwa muda mrefu.
Ninamshukuru sana Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza kwa sababu ili mafunzo yafanyike alichukua jukumu yeye binafsi kuja ofisini kwako Mheshimiwa Waziri na kuonyesha umuhimu wa sisi na magereza kushirikiana katika kazi hii. Kwa hiyo namshukuru sana. Lakini pia ninawashukuru kwa heshima kubwa washiriki wote ambao mmeweza kushiriki katika tukio hili muhimu. Uwepo wenu hapa ni ushahidi tosha wa dhamira njema ya serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuimarisha mfumo wa haki jinai lakini na upatikanaji wa haki nchini kwa kuleta mageuzi chanya na maboresho katika uendeshaji wa shughuli za kisheria nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapenda niwasihi washiriki wote kutoa ushirikiano wa dhati kwa uwezeshaji wote wa mafunzo haya ili tufikie lengo tulilokubaliana na kule tunakotegemea kwenda. Kipekee, Mheshimiwa Waziri, ni kushukuru sana kwa kuridhia kuja kufungua mafunzo haya. Naomba sana ndugu zangu wa magereza, mafunzo haya ni kutujengea uwezo, na pale ambapo mtaona kuna nafasi msisite kutuambia, ili kesho na kesho kutwa turudi tena kwa ajili ya kuijenga nchi yetu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa hii ya kuweza kukutana mahali hapa ili kushuhudia tukio la kihistoria la mafunzo maalum na muhimu ya kuwajengea uwezo maafisa wa sheria wa Jeshi la Magereza nchini ambao wanatoka katika vituo mbalimbali katika nchi yetu. Nimshukuru kwa dhati sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa kinara mkubwa wa kusimamia haki bila kujali tofauti ya makundi mbalimbali. Wote tunakumbuka kuwa Mheshimiwa Rais aliweza kuunda tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za haki jinai, tume ambayo iliongozwa na Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, Jaji Mkuu mstaafu. Tunakumbuka tume hiyo ilifanya kazi nzuri na kutoa mapendekezo mbalimbali ambayo mojawapo ni tukio la kuwanoa maafisa wa sheria wa Jeshi la Magereza, ambapo ni moja ya matokeo chanya ya tume hiyo. Jambo hili ndio limetuleta sote kwa pamoja hapa, na tunamshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kufikiria jambo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu ya sita imechukua juhudi mbalimbali za kuhakikisha msongamano wa wafungwa na mahabusu magerezani unapungua. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa kipindi cha Aprili 2025 idadi ya wafungwa na mahabusu waliokuwa magerezani Na mahabusu wamepungua na kufikia 27,000 ukilinganisha na idadi iliyokuwa kubwa mwanzoni mwaka 2021 ambapo kulikuwa na wafungwa na mahabusu wapatao 32,000. Msongamano huu umepunguzwa baada ya kuimarisha kwa adhabu mbadala na kuongeza kasi ya kusikiliza mashauri yaliyopo mahakamani kama ambavyo wenzetu wa Wizara ya Sheria na Katiba wanavyofanya, na vile vile kuongeza kasi ya uendeshaji wa mashauri ya mahabusu walioko magerezani. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa pamoja zimeimarisha pia matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika kusikiliza mashauri ya wafungwa na mahabusu kwa kutumia mahakama mtandao, ambapo jumla ya magereza 66 nchini kwa sasa yanatoa huduma hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuimarisha huduma za urekebu magerezani, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Magereza kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za elimu tumeongeza wigo wa wafungwa kupata mafunzo mbalimbali kupitia mfumo rasmi. Taasisi ambazo kwa sasa tunashirikiana nazo ni pamoja na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Chuo cha Uhasibu Arusha, pamoja na Mamlaka ya Mafunzo na Ufundi Stadi VETA. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie salamu zangu kwa kumpongeza kwa dhati Mkuu wa Jeshi la Magereza CGP Jeremia Katungu, ambaye kwa muda mfupi sana wa uongozi wake tumeshuhudia mageuzi makubwa sana ndani ya Jeshi la Magereza, utendaji wake wa kazi na maono makubwa kwa kushirikiana na viongozi, maofisa na askari wa Jeshi la Magereza, amefanikiwa kufanya mambo mbalimbali makubwa ambayo ikiwa ni pamoja na kudumisha nidhamu miongoni mwa askari, lakini pia kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa magereza, ambapo sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna furaha sana kukueleza kwamba tumefanikiwa kufanya matumizi ya nishati safi ya kupikia katika magereza yote 129. Vile vile Jeshi la Magereza limefanikiwa kuboresha mfumo wa mafunzo kwa maafisa na askari na pia kuimarisha sana huduma za urekebu. Mheshimiwa mgeni rasmi, natumia fursa hii kumhakikishia Mkuu wa Jeshi la Magereza kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika uongozi wake wa juu tutaendelea sana kulisimamia jeshi na kuhakikisha kwamba matamanio ya Mheshimiwa Rais yanaweza kutekelezwa na yanafikiwa kikamilifu.
Mheshimiwa Waziri, naomba niruhusu pia nimshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa namna anavyoiongoza nchi kwa mafanikio. Wote ni mashuhuda mambo makubwa ambayo yanafanyika nchini, lakini kwa jinsi anavyoliwezesha Jeshi la Magereza katika kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Nishukuru uongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi chini ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa mbunge, Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu kwa namna ambavyo wanaiongoza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini pia maelekezo ambayo wamekuwa wakiyatoa kwa Jeshi la Magereza ambayo kwa kiasi kikubwa yanaleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu tuliyokabidhiwa. Mafunzo haya yamewashirikisha wanasheria idadi 120 kutoka magereza yote nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yana umuhimu sana kwa Jeshi la Magereza, lakini pia na wataalamu wa sheria walio ndani ya Jeshi la Magereza. Baadhi ya umuhimu wa mafunzo haya ni kwamba yanawaongezea ujuzi na maarifa ya kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi, lakini pia watapata fursa wakati wa mafunzo kubadilishana uzoefu. Wanatoka vituo tofauti, wanatoka maeneo tofauti, inawezekana changamoto za utendaji zinatofautiana. Kwa hiyo naamini katika mjadala watakaokuwa wameifanya watapata muda wa kubadilishana uzoefu katika kipindi hiki chote cha mafunzo. Lakini pia watajadiliana changamoto zilizopo katika utekelezaji wa majukumu Hususani yale ya taaluma ya sheria, na kupitia mafunzo haya tutaongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya jeshi, ikiwemo eneo la kutoa ushauri wa kisheria na utoaji wa haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, nini matarajio ya haya mafunzo? Baada ya kumaliza mafunzo, tunatarajia wanasheria walioko mbele yako ambao watapata mafunzo waweze kutumia ujuzi na maarifa waliyopata katika utendaji wa kazi, lakini wawe mfano mzuri kwa wenzao. Tunatarajia utendaji wao wa kazi utakuwa tofauti na ule uliokuwepo kabla ya mafunzo haya. Lakini la muhimu zaidi ni watake wakirudi vituoni wawe walimu kwa wale ambao hawakubahatika kupata haya mafunzo. Ujuzi watakaopata, maarifa watakayoyapata, waweze kusaidia kutoa maarifa kwa wale walioko vituoni ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria haya mafunzo, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya jeshi, hususani eneo la sheria na utoaji wa haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, jeshi litaendelea na jitihada za kuboresha utendaji kazi sambamba na utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, lakini na maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wa juu akiwemo Amiri Jeshi Mkuu. Zipo jitihada ambazo tunaendelea nazo, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tayari tumeanza mchakato wa marekebisho ya sheria ya magereza ya mwaka 1967 na kanuni zake iko katika hatua nzuri na iko kwenye mamlaka za juu kwa hatua zaidi. Lakini tutaendelea kutoa fursa ya mafunzo kwa wataalamu, wanasheria na wataalamu wengineo, lengo likiwa ni kuwajengea uwezo, kuwaongezea umahiri ili waweze kufanya kazi kwa weledi. Na haya pia yalikuwa ni maelekezo ya tume ambayo iliundwa na Mheshimiwa Rais kwamba tuone namna ya kutoa mafunzo ya mara kwa mara ili kuweza kuwafanya wafanye kazi kwa weledi kubwa. Ili Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tukiwaruhusu na kuwagharamia wataalamu wa sheria wakiwemo mawakili kadri hali ya kifedha inavyoruhusu kushiriki katika mikutaniko ya kitaalamu kadri hali inavyoruhusu, na ikiwemo mikutano ya mawakili. Tumeendelea kuimarisha mafunzo ya teknolojia katika maeneo mbalimbali ikiwemo kujenga vyumba vya uwekaji wa vifaa vya mahakama mtandao kama ambavyo amegusia Naibu Katibu Mkuu. Kwa sasa tuna takriban magereza 66 yana huduma za mahakama mtandao. Na mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Waziri, tayari tumepokea takriban zaidi ya shilingi milioni 650 kwa ajili ya ujenzi wa mahakama mtandao. Lengo la kuweka vyumba vya mahakama mtandao ni kurahisisha usikilizwaji wa mashauri na ili haki iweze kutendeka kwa wakati. Lakini pia zipo jitihada zinaendelea za ujenzi wa magereza kwenye wilaya zisizokuwa na magereza ili kurahisisha watuhumiwa kusikiliza mashauri kwenye maeneo ya kesi zao. Mheshimiwa Waziri, kuna takriban wilaya takriban 50 hazina magereza. Na changamoto kubwa ambayo inatokana na wilaya hizi kutokuwa na magereza, watuhumiwa ambao walipaswa kushikiliwa katika magereza ya wilaya hizo sasa wanashikiliwa kwenye magereza ya wilaya nyingine. Kwa hiyo jitihada zinaendelea na tumeanza ujenzi katika wilaya 12 na ujenzi wa hayo magereza uko katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu pia nivishukuru sana vyombo vya haki jinai ikiwemo mahakama, jeshi la polisi, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na vyombo vingine kwa ushirikiano uliopo ambao unaleta ufanisi katika usikilizwaji wa mashauri kwa wakati na utoaji wa haki kwa wafungwa na mahabusu.
Kwa namna pekee kabisa, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru viongozi wa Wizara ya Katiba na Sheria kwa kuridhia kufanyika kwa mafunzo haya muhimu kwa maafisa wa sheria wa Jeshi la Magereza. Kwa unyenyekevu mkubwa na furaha tele, napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha viongozi wetu wakuu ambao wako hapa mbele leo pamoja na washiriki wote mlioweza kufika katika ufunguzi wa mafunzo haya muhimu ambayo ni ya lengo ya kuwajengea uwezo maafisa sheria wa Jeshi la Magereza. Wizara ya Katiba na Sheria katika kutekeleza dhamira kuu ya serikali ya kusimamia utekelezaji wa mfumo wa haki jinai na kupunguza msongamano wa wafungwa magerezani, Imeandaa mafunzo haya mahususi kwa maafisa sheria wa Jeshi la Magereza kwa lengo la kuwajengea uwezo wa namna ya kushughulikia masuala mbalimbali ya kisheria gerezani, hususan yale yanayohusiana na wafungwa pamoja na mahabusi. Mafunzo haya yameandaliwa kwa kuzingatia mahitaji halisi ya kazi zinazofanywa na maafisa sheria wa Jeshi la Magereza katika mazingira ambayo kwa wakati mwingine yana changamoto nyingi, lakini pia kwa kutambua nafasi yao na wajibu wao wa kazi, wamekuwa wakiyatekeleza kwa upekee kabisa na kuhakikisha haki inatendeka kwa usawa na uwazi wakati wa usimamizi wa shughuli zote magerezani, hususan zinazohusiana na wafungwa na wale mahabusi. Ndugu washiriki, tunatambua kuna mabadiliko mbalimbali ya sheria, mifumo ya usimamizi na matumizi ya teknolojia katika uendeshaji wa mashauri na usimamizi wa adhabu ambayo yanahitaji watendaji wenye umahiri na uelewa mpana kitaaluma na kiutendaji. Hivyo basi, mafunzo haya yamelenga si tu kuongeza maarifa ya kitaaluma bali pia kuimarisha umahiri na kiutendaji na hatimaye kuboresha mfumo wa utoaji haki kwa wafungwa magerezani. Nitumie nafasi hii tena kuwashukuru kwa dhati viongozi wote ambao wameunga mkono jambo hili na kufanikisha mafunzo haya, na kwa namna ya pekee kabisa viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria na waheshimiwa katibu wakuu ambao mmeweza kufika mahali hapa, bila kumsahau Kamishna General wa Jeshi la Magereza kwa uwepo wenu na ushiriki kikamilifu katika kuhakikisha jambo hili linafanyika kwa wakati sahihi kabisa. Kwa uzito ambao mmeonyesha na kushiriki mahali hapa, basi sisi hatuna budi kuweza kuhakikisha mafunzo haya tunayafuatilia kwa kina, tunayaishi na kutekeleza wajibu wetu ili kuhakikisha kwamba tunaboresha mfumo huu wa haki jinai kwa kulinda na kutetea haki za binadamu magerezani.